Maskini aliibiwa pesa na tajiri. Baada ya muda kupita, yule tajiri likampata tatizo. Tena lilimpata tatizo yeye pamoja na babake mzazi. Kisa hiki kitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Basi ilikuwa ni siku moja, kijana mmoja ambaye hana makazi maalum alikuwa yupo mtaani anaombaomba ili mradi aweze kupata chochote kitu atie kinywani. Alitokea mtoto wa tajiri ambaye alikuwa amependeza vizuri sana, kavaa suti aina ya Gucci, suti ambazo zimemkaa mwilini mwake. Akaenda kwa yule ombaomba akamsalimia, na yule ombaomba akatarajia kwamba hapa nitasaidiwa kiasi cha pesa. Basi yule kijana ambaye ni mtoto wa tajiri akaenda katika box la yule ombaomba na kuchukua pesa ambazo amepewa na wasamaria wema. Yule ombaomba hakuamini, akasema nini ambacho kinatokea? Ikabidi aanze kumfuata yule mtoto wa tajiri aliyevaa vizuri na kupendeza kwamba naomba unirudishie pesa yangu, naomba unipe pesa yangu angalau nipate chakula. Mimi naomba, sina makazi maalum, sina maisha, ndo maana naomba. Ningekuwa na maisha wala nisingekaa hapa kuomba pesa. Basi yule mtoto wa tajiri moja kwa moja akaenda kuingia katika hoteli ya babake mzazi. Katika hiyo hoteli, ni hoteli kubwa sana. Yule ombaomba bado akawa anamfuata ili aende amdai pesa yake, amrudishie pesa yake. Basi yule ombaomba alipoingia tu mlangoni, mlinzi akamfuata na kumuuliza kwamba wewe unaishi humu ndani? Jamaa akasema hapana, mimi sikai humu ndani, lakini yule ambaye unamuona kavaa suti nyeusi ameniibia pesa yangu. Yule mlinzi hakuamini kile ambacho anaambiwa, akasema yule aliyevaa suti ya Gucci? Jamaa akasema ndiyo, ameniibia pesa yangu, nilikuwa nimekaa hapo nje naomba pesa, kaja kuchukua pesa yangu. Mlinzi akasema ni kitu ambacho hakiwezekani, haiwezekani yule akuibie pesa yako, inawezekana akili yako ipo sawa. Jamaa akasema mimi ni mtu mzima na akili yangu iko vizuri sana, yule kaniibia pesa yangu. Basi mlinzi akawa anamtetea yule kijana kwa muonekano wake kwamba hawezi kumuibia pesa huyu maskini ombaomba. Kuna binti mzuri na mrembo ambaye ni mfanyakazi wa hiyo hotel alikuwa anasikia mazungumzo kati ya mlinzi na yule homeless. Ikabidi amfuate na kumuuliza nini shida. Yule homeless akamwelekeza yule binti kwamba yule kijana ambaye kavaa suti ameniibia pesa yangu, sina hili wala lile na sijui nafanyaje, nahitaji nipate pesa yangu niende nikanunue chakula. Basi yule binti akaingiwa na huruma, akamwambia kaa katika hilo kochi na kuja, nitajua nafanyaje pesa yako upate. Akamfuata yule jamaa ambaye kavaa suti, mtoto wa bosi, na kumwambia mambo, samani, naweza nikapata change ya $1? Nahitaji nipate silver kwa ajili ya kuingia katika mashine ambazo zinatumia silver. Basi yule mtoto wa bosi ambaye kamuibia yule jamaa maskini akatoa wallet yake. Ndani ya hiyo wallet akatoa $1 ambayo ni dola iliyochanika na iliyochafuka sana. Basi yule mwanamke alivyoitizama akagundua kwamba hii pesa ni ya yule maskini. Akamuuliza, hii pesa umeitoa wapi? Hii pesa sio yako, hii pesa ni ya yule maskini, yule ombaomba. Jamaa akamuuliza, kwani wewe ni askari? Unataka nini kwangu? Hebu ilete na hiyo pesa. Basi akamnyang'anya ile pesa. Yule mwanamke akawa na blame, tena na blame kwa sauti kubwa sana kwamba wewe umemwibia yule ombaomba pesa yake, haiwezekani, inahitajika urudishe pesa ya watu, na ukigoma mimi sio askari, lakini nitakuitia askari. Basi yule kijana ambaye ni mtoto wa mwenye hotel kwa jeuri na dharau akaangalia ile badge ama jina ambalo amelivaa yule mwanamke, kwa sababu katika hoteli mbalimbali duniani, hasa zile hoteli kubwa, watumishi ama wafanyakazi wanavaa majina katika sehemu zao za hapa kifuani. Basi akalitizama lile jina akasema, wewe una la kujibu kwa bosi wako. Mtu aliyekuajiri hapa ndiye ambaye unatakiwa ukazungumze naye. Leo una la kujibu. Basi mwanamke akaona mbona ilikuwa ni kitu kidogo sana, ni kitendo cha kurudisha tu pesa ya watu, lakini unataka unipeleke kwa bosi? Akaguna akasema anyway, haki ni lazima itendeke. Kweli bana, mwanamke huyo akaitwa kwa bosi ili aweze kuhojiwa ni kwa nini amemsumbua mteja, ni kwa nini amemharasi mteja, ni kwa nini ameitia kampuni katika fedhea kubwa sana ya kumfedhesha mteja. Kweli mwanamke akakalishwa chini akiwa yeye meneja ama mmiliki wa ile hoteli pamoja na yule kijana ambaye kamwibia pesa, yule maskini ombaomba kule nje. Basi bosi akaanza kwa kumuuliza kwamba imekuwaje unamdhalilisha mteja, imekuwaje unamfedhesha mteja kwamba kamwibia maskini pesa. Yule mtoto akadakia akasema, sio mteja tu, mwambie imekuwaje umemdhalilisha mtoto wangu. Hapo ndipo mwanamke akatambua kwamba okay, kumbe huyu mmiliki wa hii hoteli huyu hapa ni mtoto wake. Basi mwanamke akawa ni muwazi, akamwambia bosi, Huyu mtoto wako amemwibia pesa yule maskini, na ndio maana mimi nikawa namwambia airudishe pesa ya watu, kwa sababu yule maskini wa Mungu hana hili wala lile, ni mtu ambaye anatafuta riziki apate angalau pesa ya kula tu apeleke siku yake. Amekuja kumwibia pesa, ni kitu ambacho mimi sijawa tayari kukubaliana nacho. Basi yule mzee ambaye ndiye mmiliki wa ile hoteli ni lazima amtetee mtoto wake. Akamwambia, wewe inahitajika urudi katika shule ya jeshi, shule ambayo wewe itakufunza nidhamu, shule ambayo itakufundisha ujue ni jinsi gani utaweza kuishi katika taaluma yako. Basi yule mwanamke akasema sawa, haina shida. Bosi akasema, unanijibu kwa fedhea, nitakurudisha mtaani uende kuishi na yule ombaomba maskini, mkae mnaomba wote huko nje. Yule mwanamke akasema sawa, haina shida bosi, basi kama mimi nimekosea naomba unisamehe, naomba nisamehewe kwa kosa nililolifanya. Maisha haya yanapita tu, nilijaribu kufanya haki ifanyike ili yule maskini ombaomba apate haki yake. Basi wakaagana hivyo na yule maskini mfanyakazi wa hiyo hoteli, yule mwanamke akatolewa nje akipewa onyo kwamba ukiendelea kubugudhi na kuwaharasi wateja inawezekana kazi yako utaikosa. Yule mwanamke kwa sababu tayari ana moyo wa kiutu, ikabidi achukue pesa yake mfukoni, $1, ili angalau aende kumpoza yule ombaomba. Akachukua pesa yake $1 akaichana ili mradi tu iweze kufanana na pesa ya yule maskini aliyochukuliwa. Akampelekea yule jamaa, akaipokea, akaitizama, akasema, madam, nashukuru, ila hii pesa sio yangu, pesa yangu ilichanika upande mwingine. Usijali, hii pesa baki nayo, mimi nitaishi maisha yangu mengine, nitaombaomba, maisha yatasonga, nitapata chakula, siku itapita, Mungu ndo atanijalia maisha mengine. Basi kweli bana, yule jamaa ambaye ni maskini ombaomba aliyeibiwa na mtoto wa tajiri akawa anahitaji kuondoka. Sasa yule mtoto wa tajiri, kwa sababu ni mshikaji ambaye bisho sana, kuna mabinti ambao walikuwa wapo pale hotelini. Sasa yule mwanamke mfanyakazi wa pale hotelini alipokuwa anamuuliza yule jamaa kwamba hii pesa umeitoa wapi, hii pesa sio yako, umemwibia yule jamaa maskini, wale mabinti warembo walimsikia akiwa anazozana na mtoto wa tajiri. Basi mtoto wa tajiri alivyowaona wale mabinti warembo waliokuwepo pale hotelini, akawasalimia, mambo, hi ladies, tunaweza tukapata kahawa leo? Wale mabinti wakamtizama wakacheka, wakasema hapana, hatupo tayari kula pesa za maskini ombaomba uliyemwibia. Jamaa kamaindi sana kuona yule ombaomba amemsababishia amekosa mademu, amesababisha jamaa amedhalilishwa na wanawake warembo, wanawake wazuri. Alichokifanya yule ombaomba akiwa bado anazungumza na yule mwanamke mfanyakazi wa hotelini hapo, akamfuata na kumkunja na kumwambia, wewe unafanya nini hapa? Katika ile nafasi aliyoitumia kumkunja, akachukua waleti yake na akamuingiza katika mfuko wake. Kisha akasema, wewe unafanya nini hapa? Wewe unaonekana ni mwizi. Akamwita mlinzi akamwambia, msachi huyu. Kweli bana, mlinzi katika kumsachi akamkuta dogo yupo na wallet. Yule ombaomba kawekewa wallet na akakutwa yupo na wallet. Hata yule mwanamke akashangaa sana, inawezekana vipi? Yule ombaomba akamwambia jamaa kwamba kitu ambacho mmekifanya hata mimi nashangaa, ila huu ni mchezo tu ambao mmenifanyia. Basi jamaa akasema, ninaita polisi, wewe ni mwizi, umekuja kutuibia katika hoteli yetu. Kweli jamaa akaita polisi, na wakati huo yule ombaomba akapata wazo kwamba hapa ndani kama mna CCTV kamera, basi twende mkaangalie mjue ni nani aliyeiba hii wallet na mimi nimewekewa vipi. Huu ni mchezo. Kweli basi yule mwanamke ambaye ni mfanyakazi wa hiyo hoteli akawa anahitaji tena kumsaidia huyu maskini ombaomba, waende katika chumba cha kamera waangalie ile wallet amewekewa vipi. Mwanamke na yule ombaomba wanavyoingia katika chumba cha kamera, wakamkuta mkurugenzi ambaye ndiye baba wa yule mtoto anafuta video ambazo zimerekodiwa na CCTV kamera. Ina maana jamaa alikosa ushahidi, na kama polisi watafika watamchukua na atafungwa kwa wizi uliotokea. Basi ushahidi pekee ambao ungembeba ni ushahidi wa CCTV kamera, na ushahidi huo ukawa umefutwa. Ina maana jamaa akabaki mdomo wazi, hajui nini atakifanya, yupo tayari kwenda jela kwa kosa ambalo sio lake. Ndani ya sekunde chache yule mtoto wa mkurugenzi wa hiyo hotel akawa anakuja na polisi, anawaambia huyu ndiye ambaye ameniibia, mchukueni mpelekeni polisi. Kweli bana, polisi kwa sababu wamempata mtuhumiwa wao, moja kwa moja wakamchukua ili kumpeleka polisi akajibu mashtaka ya wizi. Wakiwa wanatoka, wameondoka polisi na yule mtuhumiwa, ndani ya hicho chumba cha kamera wakawa wamebaki watu watatu. Akawa amebaki yule mwanamke ambaye ni mfanyakazi katika hiyo hoteli, akawa amebaki baba ambaye ni mmiliki wa hiyo hoteli, akawa amebaki na yule kijana aliyemuibia pesa, huyu kijana maskini ombaomba.
Kisha wakaanza kuzungumza. Maneno yalikuwa hivi kwamba wewe unajifanya ni mjanja, eh? Yule kijana umejifanya kumtetea na umekiuka kile ambacho nilihitaji ukifanye. Sasa wote walisahau kwamba katika hicho chumba cha kamera kuna maiki, na hiyo maiki ndiyo maiki inayotumika kuwatangazia wateja wote wanaokuwepo katika mgahawa wao. Basi mwanamke kitu ambacho alikiwaza kwa haraka sana ni kwamba maongezi yote ambayo yanazungumzwa mle ndani basi afanye juu chini yasikilizwe na watu wote na wateja wote ambao wapo katika hiyo hotel. Moja kwa moja akageuka na kutizama kitufe cha mic akakibonyeza, na maongezi yote ambayo wakawa wanazungumza kati yake yeye mmiliki wa ile hoteli na mtoto wa mwenye hotel yakawa yanasikilizwa na wateja wote ambao wapo ndani ya hiyo hotel. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba wale bosi na mtoto wake wakawa wanamshambulia kwa maneno yule mwanamke kwamba wewe unajifanya mjanja, tumekwambia fanya hivi haufanyi. Wallet nimemwekea yule mwanaume na anaenda kufungwa jela. Yule anaenda kufungwa kifungo cha maisha, mshenzi yule mwizi, na wewe utatafuta sehemu ya kwenda, hapa hatukuhitaji. Kijana yote ambaye ni maskini ombaomba, ambaye anavaa vibaya, hawezi kuaminika na mtu yoyote yule. Sasa polisi wakiwa wanatoka, wakawa wanazisikia zile sauti ambazo zinazungumzwa katika chumba cha CCTV kamera. Ina maana polisi nao wakasimama na watu wote katika ile hoteli wakasimama na kusikiliza nini ambacho kinaendelea kuzungumzwa. Ina maana siri zote zikazungumzwa pale, na baadaye mwanamke akawaambia kwamba hivi mnajua kwamba hichi ambacho mnazungumza hata mapolisi wanawasikia? Akajisogeza kidogo, wakaona bana, kumbe mwanamke aliwasha mic na kila walichokuwa wanazungumza kilikuwa kinasikika. Basi ikawabidi wafungue kompyuta na kutizama kama je, watu waliopo hotelini wanawasikiliza kweli bana. Kutizama wakakuta mapolisi na watu wote wanawasikiliza. Ndani ya sekunde chache ikabidi jamaa watoke na kwenda kuzuga ama kuongea kwamba wao hawakuwa wanazungumzia hiyo issue. Polisi walipowaona tu akasema, huyu tunamwachia, tuna mazungumzo na nyie, twendeni. Basi bana, yule jamaa ombaomba akawa ndio pona pona yake na akaachiwa huru, maskini ya Mungu. Mtu asiye na kosa alikuwa anaenda kuhukumiwa kosa ambalo hata hajalifanya. Basi yule mwanamke akawa amemwokoa jamaa na jamaa akawa ameokolewa dhidi ya kwenda kushtakiwa polisi na kupata hukumu. Maisha ndivyo yalivyo bro, maisha ndivyo yalivyo sister. Unaweza usifanye kitu lakini baadaye kwa kusingiziwa tu ukaenda kushtakiwa na baadaye ukafungwa. Basi na imani makala hii imekupa funzo kubwa sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Tafadhali tufuatilie kila siku kupitia YouTube channel yetu inayoitwa BONGOSTAR MEDIA. Utapata mambo mengi, utaelimika kila siku katika makala zetu nzuri za kuelimisha. Mimi nakupenda sana, basi siku njema iwe nawe. Bye bye.